Hospitali ya rufaa ya Kapsabet katika wadi ya wanaume nambari 9 ndipo utamkuta Solomon Kiprotich mwenye umri wa miaka 36 kutoka Chepkuni, eneo la Bonjoge, kaunti ya Nandi akipumzika. Akionekana mwenye uchungu, Kiprotich alisimulia yaliyojiri usiku wa tukio.
Nasikia mtu nasikia naambia na hii leo ni nini? Stuka. Masi wale nataka nikuue leo kabisa. Sasa unanivuruta huko hivi. Nasema namaliza wewe leo.
Kiprotich aliyeonekana pia na majeraha kwenye viungo mbalimbali vya mwili wake hakuamini kufanyiwa kitendo hicho na mkewe walijaliwa watoto watatu, akidai hajakuwa na mzozo wa kinyumbani na mkewe hata siku moja.
Kaniambia namaliza wewe, hata ukisema na nitaua wewe leo.
Yadaiwa mkewe alifanya kitendo hicho kama adhabu kwa tabia yake ya kulewa chakari na kusahau majukumu yake ya kifamilia.
Sasa nikataka kufanya hivi sijiwezi, mpaka nikasema kitu ile iko nikilia watu wakikuja kuniokoa waniokoe tu. Nikapiga nduru sasa.
Nikauliza shida iko wapi, na mtu amenyamaza tu, kumbe alikuwa amejeruhiwa kwenye sehemu nyeti.
Madaktari wanasema Kiprotich anahitaji upasuaji maalum. Mkewe ameripotiwa kutiwa mbaroni kwa kitendo hicho cha kikatili.
Aliumia sana na tunahurumia yeye na anaendelea kwa kutibiwa, na mpaka sasa mahali ninaona aliumia zaidi.
Kiprotich atasalia hospitalini msimu huu wa Krismasi. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.